Baada ya mtikisiko huo jijini Dar es Salaam, mwangu ya kauli mbiu ya serikali ya awamu ya tano wa hapa kazi tu umebisha hodi sasa hadi mkoani Kilimanjaro kule ambapo mkuu wa mkoa Amos Makalla amesitisha likizo zote za watumishi wa umma akitaka waendelee kuchapa kazi. Agizo hilo amelitoa alipokutana na wakurugenzi watendaji wa halmashauri za wilaya na manispaa, wakuu wa idara na wakuu wa wilaya zote sita za mkoa wa Kilimanjaro. Mwandishi wetu Enos Masanja amefanya mahojiano na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Amos Makalla.
Kwa hiyo nimesitisha likizo zote na ruhusa zote kwa wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi, wakuu wa idara. Kazi ni kutekeleza hotuba ya Rais. Muda wenyewe ndio huu, hauna muda mwingine. Huu ni mwezi wa 11, tunatakiwa watoto waende shule Januari, elimu iwe bure, tunataka kipindupindu kisiingie. Hakuna muda wa kusubiri, hatutokuwa na mapumziko. No likizo, no ruhusa katika mkoa wa Kilimanjaro. Kama rais mwenyewe ametoka kwenye kampeni hajapumzika, kwa nini sisi ambao hatukuwa kwenye kampeni tupumzike?
Ili agizo lako litachukua muda gani?
Ni jambo sasa la kudumu kwamba tunaingia na hapa kazi tu.
Sheria ya kazi inaruhusu likizo kama moja ya haki za wafanyakazi, lakini wewe umetoa agizo hilo na ambalo pengine linaweza likawa linapingana na sheria. Wafanyakazi wanadhani watalichukuliaje agizo lako?
Haki ya likizo ni ya kila mtu, mtumishi yoyote. Agizo langu litahusu watu wote, lakini ubinadamu upo. Huwezi wewe ukasema nimefiwa, mimi nauguza mtoto. Unajua kuna sheria, kanuni, utaratibu na busara.